Nyinyi watu wa ODM, nataka mkicontribute hapa, niambieni mmeongezwa wangapi katika hii serikali? Vyeo vingapi vimeenda Nyanza? Vyeo vingapi vimekuja Coast? Vyeo vingapi vipya vimeenda Western? Vyeo vingapi vimeenda Turkana? Tunafanya siasa ya kufuata watu kama vipofu. Mheshimiwa Rais, sisi ni vipofu. Naenda kwa mada yenye iko mbele yetu. Wabunge hoye! Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais, umeuliza na ukasema, umeuliza swali ambalo niliketi kwangu na nikajiuliza hata kabla sijafika katika hili bunge. Watu wa ODM kama mimi, jambo la kwanza inastahili tuwe genuine with ourselves, tuwe wa kweli nasi wenyewe. Swali ambalo nilijiuliza, ikiwa kwamba chama cha ODM ni muhimu sana kwa William Ruto, jinsi ambavyo wafuasi wa ODM leo hii wanafikiri kwamba wao wako na maana kwa William Ruto, vyeo vingapi vimeenda Central? Yule mwanasiasa ambaye yuko katika uwanja wa kisiasa anastahili aelewe ya kwamba Uhuru Kenyatta na Central Kenya ni muhimu kwa William Ruto kuliko Raila Odinga na watu wake. That is the truth of the matter. Unajua Mheshimiwa Rais, mimi nafanya siasa ya ukweli. Siasa ya ukweli unaangalia kwamba ukimchukua huyu ni nini atakuletea kwa meza, na ukimchukua huyu ni nini unataka kufaidika kwake. Jana Mheshimiwa Rais William Ruto amempa Uhuru Kenyatta vyeo karibu tano. Raila alipewa nne. Amepewa Waziri Kabogo, amepewa Waziri Mutahi Kagwe, amepewa Waziri Lee Kinyanjui. Kembi Gitura amepewa nafasi katika bodi fulani na Nderitu Muriithi akapewa nafasi kwa wizara ya John Mbadi. Chairman si ako katika hiyo wizara. KRA iko kwa wizara wa fedha. Kwa hivyo, na ukiangalia zile nafasi ambao watu wale wamewekwa, ni mahali ambapo wako very, very strategic. Ametoa watu wawili na pia hawajatolewa, wale wawili wamekuwa ambassadors na akawaongeza wangapi? Nyinyi watu wa ODM, nataka mkicontribute hapa, niambieni mmeongezwa wangapi katika hii serikali? Vyeo vingapi vimeenda Nyanza? Vyeo vingapi vimekuja Coast? Vyeo vingapi vipya vimeenda Western? Vyeo vingapi vimeenda Turkana? Tunafanya siasa ya kufuata watu kama vipofu. Mheshimiwa Rais, sisi ni vipofu. Kabila, jamii ambao wako na share kubwa katika serikali ni Mount Kenya. Tayari wako saba. Wameongezwa zingine ngapi? Sisi tuko tayari saa hizi kupigwa risasi sababu ya William Ruto. Tuko karibu kutukana jamii zingine sababu ya William Ruto. Tumeongezwa nafasi ngapi? Nataka mwana ODM asimame hapa aniambie tumeongezwa ngapi. Tusifanye siasa za kutumika jinsi ambavyo tuliingia kwa handshake tukatumika na hatukupata kitu. We want support. We want support, Mr. Garang. We want. We want support. Even if it is me alone, I want support. Lazima uniambie katika zile nafasi ambayo Mheshimiwa Mbadi amepewa, Mheshimiwa Opiyo Wandayi amepewa, amerudi Nyanza, ameajiri watu wangapi? We will ask questions. We will ask questions. We will ask questions, Mr. President. We will ask. You will not force us to support people without them doing anything constructive to us. Hatuwezi kuwa kwamba watu wetu, chukua statistic hapa, wenye wanalala kwa hii uwanja ni wengi, wengi wao ni sisi. Wengi wao ni sisi. Itafika wakati tuambiane ukweli. The government of Mombasa is ours. Si ni serikali yetu ya ODM? Watu wetu bado wanalala hapa nje. Juzi tumeingia kwa serikali ya William Samoei Ruto, watu wetu bado wanalala hapa nje.
Wanalala kwa kupenda sababu hawana kazi. Wako na kazi ama hawana? Ni kazi hawana. Tukiingia kwa serikali, tumeingia kwa serikali ili ibadilishe maisha yetu. Lakini Mheshimiwa Spika na President, jambo ambalo linaniudhi leo hii, tuko na mwalimu hapa Red Pen, a graduate. A graduate. A graduate hana kazi. A graduate hapa hana kazi ya maana. Hana kazi ya maana graduate, ana support hii serikali. Na Kabogo mwenye amekuwa mbunge, amekuwa governor, ako na kazi, ameregeshwa. Graduate mdogo huyu hakuonekana. Lee Kinyanjui amekuwa kwa wizara, amekuwa mbunge, amekuwa governor, amepewa kazi. Ye, huyu graduate hana kazi na yuko hapa anapiga makofi. Akili yetu iko wapi? Wabunge wenzangu, Mheshimiwa Rais, as a man of God, kama mtumishi pastor, ni jukumu langu kuongea ukweli, hata kama itachoma mtu. Ukweli ninapeleka mtu mbinguni kuenda kurithi uzima wa milele. Waongo hawarithi uzima. I cannot support anybody blindly. Sitafuata mtu sababu ya kabila langu, lakini nitafuata mtu, Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Rais, sababu ya mimi mwenyewe. Je, umenihudumia? Am I better than yesterday? Mkiwa hapa bungeni, sisi watu wa ODM, je, leo hii maisha yetu ni bora kuliko ilivyokuwa juzi tukiwa tunaandamana tumevaa masufuria kwa vichwa vyetu? Ni nzuri leo? Tulivaa masufuria katika vichwa vyetu Nairobi. Watu wetu waliuawa kule Nairobi. Tumepata fidia? Mheshimiwa Rais, tumepata fidia? Waliouliwa, familia zao zimepata fidia? Kama kuna fidia, faida yetu kwa serikali ni nini? Na I'm finalizing, Mheshimiwa Speaker, na hiyo ya Kalonzo. I want to say this to His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. It doesn't matter whether you remain you are alone. It doesn't matter. Try it. Go for the presidency. Go for the presidency, Mheshimiwa Kalonzo. Go for it.
Yes.
It doesn't matter whether they have deserted you.
Yes.
Go for it.
Yes.
Uko na wananchi wale ambao wako na akili timamu, Mheshimiwa Kalonzo, watakupigia kura na ubadilishe nchi.